Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu, tunaendelea na vipindi vyetu katika mfululizo wa madrasa zetu. Kumbuka chaneli hii ni chaneli ambayo inakupa elimu za duniani na elimu ya kesho akhera. Kwa hiyo ndugu yangu, kama nilivyoweza kukwambia, kutokana na maombi ya watu wengi wameniomba na kuniuliza maswali kwamba shekhe, hili kafara la kuchinja kondoo lina maudhui gani? Naam, ndio mada ya leo ambayo mimi nitataka kuizungumzia. Hii kafara la kuchinja kondoo lina udhuru gani? Ndugu yangu mpenzi, ninapenda tu kukukumbusha kwa wale waliosoma history, kwa wale ambao wamesoma history ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wakati anamchinja mwanaye ima katika lugha majina yamebadilishwa katika lugha Ismail, wengine wanasema Ishaka, lakini sisi tunajua ni Ismail ndiye aliyetakiwa ndiye aliyetolewa sadaka baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingizia njozi Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam mara tatu mfululizo, na akaona kwamba bila shaka hii sio ndoto ya shayatini, kwa sababu ndoto ya shayatini, kwa wale wafasiri wa ndoto wanasema ndoto ya shetani ni ile ambayo hata kama itafuruliza mara mbili, mara ya tatu itakwenda tofauti. Ikisha kwenda tofauti, unajua hii inatokana na shayatini. Lakini ndoto ambayo kwamba unaota ndoto ile kaenda vile vile, inaanza inaishia pale ilipoishia. Unapokuwa unastuka unajua hili bila shaka ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtaabadi, ukiwa wewe ni mcha Mungu, basi unachotakiwa kufanya itekeleze ile ndoto, mashallah utafanikiwa. Tunakumbuka baada ya kwamba Nabii Ibrahim alivyomlaza mwanaye hali ya kuwa amemfunga na akamwambia, mwanangu, nimeota kwamba mimi natakiwa nikuchinje, nikutoe sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mwanaye Ismaili akasema, baba, hapana shaka, kama ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niko tayari. Ila baba, naomba unifunge kamba ili nitakapokuwa ninapigana na roho wakati unanichinja, usinionee huruma kukaacha kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo ni faida ya kwanza, kwamba linapotolewa kafara, kafara sio kuchinja kama watu wameshika ng'ombe huku na huku, lazima afungwe. Hili ni kafara, lazima afungwe ili anapokuwa anatoa roho asitoke katika hali ya maumivu. Sasa alipokuwa anachinjwa huyu Nabii Ismail, kile kisu kinakuwa butu. Akijaribu kwamba afanye hivi anoe aje achinje, kile kisu hakiwezi, kwa sababu kimepokea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu kinamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakiwezi kiwe kinaongea kisiwe kinaongea. Ndipo alipoanza kusikia huko juu kitu kinakuja au kiumbe anakuja akiwa anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tayari alivyoangalia akamuona ni malaika akiwa amemshikilia kondoo. Yeye Nabii Ibrahim akasema Allahu Akbar lillahil hamd. Nabii Ibrahim na mwanae Ismail wote walikuwa wanakwenda katika Zamzam. Nabii Ibrahim alimsikia malaika akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabii Ibrahim akasema la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Nabii Ismail akasema Allahu Akbar walillahil hamd. Sasa pale pale alipokuwa akiwa ameyasema maneno yale, ni maneno makubwa na ni mazito kuliko dunia na vilivyomo. Tayari akawa ameteremshwa ile kondoo, kondoo yule aliteremshwa, basi akachinjwa, ndio ikawa ni kafara. Kwa hiyo hili ni kafara ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja ametuonyesha kupitia malaika Jibril, kupitia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kupitia pia kwa Ismail. Wote hawa ni mitume wawili. Kwa hiyo hili ni kondoo kwa ajili, ni kafara kwa ajili, kondoo ni kafara kwa ajili ya kukubaliwa maombi yako.
Kwa hiyo unapotaka kufanya kafara kubwa kwa wale watafutaji wa mali, watafutaji wa rasilimali wa mali, unapotaka kufanya kafara kubwa, kitu cha kwanza tunachoshauriwa kwamba mchukue kondoo, mfanye kama alivyofanya Nabii Ibrahim kwa nia ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu akutakabalie katika hiyo safari yako ya utafutaji. Basi pale baada ya kuisha kukubaliwa, unakuwa na imani kwamba hili imekubaliwa, ndio unafanya kafara. Kama unachinja ng'ombe 10, ukichinja ng'ombe 5, ng'ombe 100, hii ni makafara. Basi kuna vipengele vingi nilikuwa nataka kukuelezea tu ujue ubora ni kwa nini watu wanapokuwa wanakwenda kufanya makafara unakuta ana ng'ombe 100 lakini ana kondoo mmoja, na kondoo ndio anaanza kuchinjwa. Halafu ndio baadaye mtu anachinja kwa ajili ya kugawa ile. Ile ni maombi, ndio maana ya kuweka maombi, kisha linafuata kafara lenyewe. Kwa ajili hiyo wewe unaitafuta mali, hizo ndio hatua za kuweza kufanya. Sio mtu unakwenda kutafuta mali unasema mimi nataka kuchinja mbuzi. Wewe unataka kuchinja mbuzi, ni sawa sana mtu anayefanya kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi unalipwa mshahara 100,000 ya Kitanzania, imezidi sana 150,000. Sasa wewe hiki mbuzi ukikichinja ndio kipato chako kinakuwa hicho, utaishi kweli? Wewe utasema una nia kweli ya kufanikiwa? Kwa hiyo ni mtihani sana. Usiache kusubscribe, upige vita umaskini. Ukisha upiga vita umaskini, utanyosha maisha yako, yatakwenda barabara na yatakuwa mazuri na utakuja kunishukuru. Ni mimi Mwalimu Daudi Abdalla Irungu Sagai, na kukaribisha tuweze kwenda katika vipindi vijavyo, tuangalie somo jingine linalofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.